Miongoni mwa sifa za Ahli Sunna wal Jamaa, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala pindi alipokuwa anazungumza kuhusiana na sifa za Ahli Sunna wal Jamaa, innahum ila mahdhi sunnatihi sallallahu alayhi wasallam muntasibun, hakika hawa watu wa sunna katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanajinasibisha nayo moja kwa moja. Yadinuna dinul haq, wanaifuata dini ya haq. Anna tawajjahat rakaibuhu, popote ambapo kinaelekea kipando chake, maana yake anafuata dini ya haki popote awapo. Wayastaqiruna ma'ahu haithu istaqarrat, na anatulizana katika sunna hiyo pale ambapo imetulia. La tuzalziluhum shubahat almubtilin, hawatetemeshwi na kubabaishwa au kuyumbishwa na shubha za watu wa batil, watu waliopinda. Fahumul hukamu ala arbabil maqalat, basi hao ahli sunna ndio mahakimu juu ya watu wenye kuandika vitabu mbalimbali, makala mbalimbali, bali jumbe mbalimbali na maneno mbalimbali. Ahli sunna wal jamaa wao ndio mahakimu juu ya vitabu hivyo na makala hiyo. Tunaposema mahakimu maana yake nini? Wao wanaangalia vitabu hivyo, kilichoandikwa ndani yake, kilicho sawa watasema hiki ni sawa, na kisicho sawa watakibainisha kwamba hiki si sawa. Kwa hali hiyo wakawa ndiyo mahukam, kazi ambayo ahlul bid'a hawawezi. Ahlul bid'a hawawezi kuchukua kitabu cha mwanasunna kisha wakasema hapa sawa na hapa si sawa, kwa mujibu wa kitabu na sunna. Walmumayyizuna lima fiha min alhaqi washubuhat, na wao ahli sunna ndio wenye kupambanua yaliyo ndani ya makala hizo kutokana na haki na shubahati mbalimbali. Yarudduna ala kulli mubtilun, ahli sunna wal jamaa wanamrudi kila mwenye batil, yeyote ambaye atajichomoza na kusema au kuandika kitabu ambacho kinasapoti batil, ahli sunna wal jamaa wataraddi juu ya batili hiyo. Wayatakallamuna ala man khalafahum, na wanazungumza kwa yule ambaye amewakhalifu wao, bil adli wal insafi, kwa uadilifu na insafu. Rejea haya katika Badai'ul Fawaid juzuu ya kwanza sahifa ya 494 mpaka 495 katika chapa ya Ibn Hazm. Waqala al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Ajurri ambaye ni Abu Muhammad, hadathana al-Firyabi, ametuhadithia Firyabi, qal, amesema, na huyo Firyabi ni sheikhi wake. Hadathana Uthman bin Abi Shayba qal hadathana Abu Usama qal hadathana Mahdi bin Maimun qal qala Yunus bin Ubaid, amesema Yunus bin Ubaid, inna alladhi tu'radu alayhi sunnah, hakika yule ambaye udhihirishwa juu yake sunna, kaambiwa jambo hili kuwa ni sunna, fayaqbaluha, akaikubali sunna hiyo, la gharib, basi mtu huyo ni mgeni katika jamii, kwa kuwa amekubali sunna na jamii yake ni watu wa bid'a, watu waliopinda. Kwa hiyo yeye atakuwa ni mgeni kwa sababu ya sunna yake aliyoikubali baada ya kudhihirishiwa. Wa aghrabu minhu sahibuha, na mgeni zaidi kuliko huyu aliyelinganiwa sunna na akaikubali ni yule ambaye ameshikamana na sunna tangu mwanzo kuliko huyu. Rejea haya katika Sharia juzuu ya pili sahifa ya 672, nambari ya maneno hayo Ni 2500 2059, chapa ya Darul Fadila. Faqala rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam al-Ajurri Allah mrahimu amesema, ambana Abu Ubaid Ali ibn al-Husayn ibn Harb al-Qadi qal حدثنا أبو السكين زكريا بن يحيى قال سمعت أبا بكر بن عياش، nimemsikia Aba Bakar bin Iyash. Waqala lahu rajulun, mtu mmoja alimwambia yeye, ya Aba Bakari mani sunni, ewe Aba Bakari ni nani sunni? Faqala, akasema as-sunniyu alladhi, sunni ni yule ambaye idha dhakarta al-ahwaa, pindi wewe ukiitaja bid'a kwa kuikosoa na kutia dosari mbele yake, lam yataassab li shay'in minha, hawe na taasub kwa kitu chochote miongoni mwa bid'a hiyo, kwa maana hachukii wala yeye hawezi kuisapoti bid'a na akakupinga wewe. Kwa hiyo ukimuona yule ambaye unataja bid'a kwa kukosoa na yeye akafurahi, amenyamaza kimya, huyo ndio sunni. Ama yule ambaye ukitajwa uhizbi, ukitajwa bid'a anachukia, anapindisha maneno, bali anatamani uache maneno hayo uongee mengine, huyo ni mubtadi. Rejea katika Sharia juzuu ya pili hiyo hiyo sahifa hiyo ya mwanzo. Faqala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah inda hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amesema pindi alipokuwa anaisherehesha hadithi ya Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, bada al-islamu ghariban wa sayaudu kama badaa ghariban fatuba lilghurabai, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utarudi kama ulivyoanza kuwa ni mgeni. Basi uzuri ulioje kwa wale ambao wataonekana kuwa ni wageni. Wa ahlu sunna, na ahli sunna, alladhina yumayizunaha, wale ambao wanaipambanua hiyo sunna na kuibainisha hiyo sunna, min alahwai walbid'i, kutokana na matamanio na bid'a, kutokana na matamanio na bid'a. Fahum ghurabau, basi wao ndio ghuraba. Kwa miongoni mwa sifa za ahli sunna ni ghuraba, kuonekana ni wageni, kwa sababu wao wanabainisha haki na batil. Waddauna ilaiha, na wale wenye kuwalingania watu katika sunna, asabiruna, wenye kufanya subra, ala adha almukhalifin, juu ya maudhi ya wenye kukhalif, wale ambao wanafanya da'wa katika durusi zao, katika marakizi zao, alafu mukhalifin, mahizbi na watu wa bid'a wakawa wanakhalif da'wa ya sunna. Hum ashaddu haulai ghurba, hao ni wageni zaidi kuliko hawa ambao wanabainisha tu kisha hawafanyi da'wa ya kuwaita watu na kuwalingania watu katika marakiz na durusi mbalimbali. Thumma dhakara ba'dhu sifatihim faqal, baada ya kusema maneno marefu akataja baadhi ya sifa zake kwa kusema, sifa yao ya kwanza, atamassuku bisunnati idha raghiba anha an-nas, ni kushikamana na sunna pindi watu watakapokuwa wameichukia sunna hiyo. Watu wakiichukia sunna fulani, sunna ya ndevu, sunna ya nisfi saqi, sunna ya kanzu, sunna ya kuoa zaidi ya mmoja, watu wakafanya, huyo ni sunni. Mbili, tarku ma ahdathuhu wa in kana huwa almarufu indahum, sunni awe anakiacha kile ambacho amekizusha watu wa bid'a, hata kama kitu hicho alichokiacha ni maarufu kwa watu wa bid'a, maulidi zao, khitima zao, tahalili zao, sherehe zao za bid'aat na miziki mbalimbali, takiwa aachane nazo. Ama yule ambaye anashirikiana nao katika hayo maovu na mabidaati khurafat, huyo pia hayuko sawasawa. Tatu, tajriduhum litauhid, kuipa kipaumbele tauhid katika kufundisha, katika kulingania, katika kushikamana nayo. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, japo watu wengi watakuwa wameipinga hiyo tauhid. Yeyote ambaye aipi kipaumbele tauhid, basi huyo ni mshirikina, Akitaka au asitake. Na yeyote ambaye haipi kipaumbele sunna, basi yeye ni mubtadia, akitaka ama asitake. Kwa hiyo twamjuaje kwamba huyu ni sunni? Twaangalia hutuba zake, anaongelea tauhidi, anaongelea bid'a, anaongelea sunna, anatahadharisha watu na ukhurafi na uhizbi, anatahadharisha mapote na majumuiya. Hafanyi haya, yeye ni hizbi, hata kama analeta aya na hadithi. Alama ya mwisho, annahum la yantasibuna ila ghairi sunnati wa ila ghairi salaf. Hawa ahli sunna wal jamaa hawajinasibishi kinyume na sunna, wao wanajiita ahli sunna, ahli alhadith, ahli alathar, wa ila ghairi salaf, pia hawajinasibishi kinyume na salaf, wao wanajiita ni masalaf, salafiyun. Ukamuuliza unaitakidi nini? Sema ana sunniyun salafiyun. Ama mana anta tablighiyun, mana anta qadiriyun, tijaniyun, naqshbandiyun, hizbi. Ni mamoja ametaka ama hajataka. Rejea haya katika Madarij Salikin juzuu ya 3 sahifa ya 205 chapa ya Almaktabatu Alilmiya. Wallahu a'lamu bisawabin.
Kaka, hii simu nasikia inaisha hii. Huyu jamani wanajeshi. Alafu pikipiki yake ni alafu mwenyewe anataka pikipiki hiyo.